Inakula kwao. Ukiwahi inakula kwao, ila we ukichelewa inakula kwako. Kwa hiyo vita hivi viko kwenye malango. Malango inawezekana, na malango, tafsiri ya malango maanake ni fursa. Fursa unazozipata ukiwa wakati wa kusoma na ukacheza na nafasi ya kusoma, hiyo ni vita kwenye malango. Ukishindwa kupita hapo, kisha kuwa na familia huwezi ukasoma tena, inakuwa ni vita nyingine mpya. Ndio maana unakuta mtu ana miaka 50 anasema ngoja nirudi shule, kwa sababu ameenda kufanya kazi akaambiwa tunataka watu wenye ufahamu waliosoma hivi. Lakini wakati ambao alikuwa shuleni alikuwa anacheza, wakati wa kusoma hakusoma. Ndio maana tunaposema wakati wa kuomba tuombe, wakati wa kufunga tufunge, wakati wa kukesha tukeshe, kwa sababu Yesu alisema kesheni muombe ili msije mkaingia kwenye majaribu. Maanake katika kukesha kwingi kwa maombi ndipo tunaweza tukabatilisha vitu vya ulimwengu wa roho, ndipo tunaweza tukakamata mapepo ambayo yanaleta ajali, ndipo tunaweza tukakamata wachawi, ndipo tunaweza tukakamata nguvu za giza. Juzi usiku wa manane, Roho Mtakatifu akaniamsha kule nyumbani, akaniambia simama upambane na wachawi. Kumbe kuna mzee mmoja mchawi wamekuja kushinda, kwa sababu yule mchawi wa jirani alikuwa anampiga kila siku anashindwa. Kwa hiyo akaenda kuongeza nguvu. Huyo mzee anaitwa Simba, anatishiwa, ni mchawi mkubwa kule Kinzudi. Sasa ulimwengu wa roho, roho yangu ikakataa. Saa 6 za usiku mwili ukaanza kusema unaenda morning glory. Akili zinaniambia utaenda morning glory saa 10, utaomba saa 10. Vita ndio iko kwenye malango, mchawi anataka kuja kuua mtu. Nikasimama kwenye lango la saa 6, nikangurumisha, nikapiga. Ilipofika asubuhi yule mzee alizikwa. Na kuongelea kitu ambacho kiko dhahiri. Kwa hiyo ilikuwa either aniataki au mniataki, lakini ashukuriwe Mungu aliye hai. Wakati majeshi ya mapepo na majini yanajipanga, lakini jeshi la mbingu nalo linajipanga katika jina la Yesu. Piga makofi kwa Jehova. Haleluya, haleluya. Ninakueleza kitu ambacho kiko serious. Wakati Musa anazaliwa, Farao anapanga mpango wa kwanza kuwa watoto wa kiume, vita kwenye malango. Wakati Yesu anazaliwa, Herode anapanga mikakati ya kuwa watoto wa kiume. Sasa ilitegemea ufahamu na maarifa ya kwamba Farao anataka nini na Herode anataka nini. Aidha wamuue Yesu au wamuue Musa. Napozungumza Musa wako au Yesu wako, maana ni destiny yako,
Amen.
hatima ya maisha yako, ndoa yako, kazi yako, familia yako. Huyo ndio Musa wako. Shetani akimuua Musa wako, akiua akili zako na fahamu zako, kwisha. Haleluya. Lakini hapa tunatangaza vita, sio hiari, ni lazima.
Amen.
Maana vita vipo, tumeambiwa tushindane, tutashindana mchana na usiku. Kwa ile story nilipenda sana, nikasema sometime unapoomba alafu ukasikia result inapendeza zaidi. Kwanza alivyokuja alijigeuza popo, akasema wewe jigeuze utakavyojigeuza, lakini leo nitakuua. Kwa sababu Biblia, Mungu alimwambia Elisha, alimwambia Elia, akamwambia nenda kampake Elisha mwana wa Shafati ili awe badala yako. Akamtia mafuta. Na kisha akamwambia Elia, Mungu akamwambia Elia, sema Mungu akamwambia Elia, atakayeokoka na upanga wa Hazaeli Elisha atamuua, lakini atakayeokoka na upanga wa Yehu Elisha atamuua. Haleluya. Kwa hiyo mahali popote mawachawi wote wanaweza wakanusurika kwenye makanisa mengine, lakini hapa tutawaua na tutawazika. Haleluya. Watanusurika kokote, watasema tuliwahi kumkamata mtumishi fulani. Kanisa letu linakuambia sikiliza, kama ni wale sio sisi. Haleluya. Ndipo Mungu anasema atakayeokoka na upanga wa Yehu Elisha atamuua. Kwa hiyo kama kuna mchawi aliyekwepa upanga huko, hapa tunamchinja katikati ya malango. Na tuko kwenye lango la Dar es Salaam, tuko katikati ya lango kwa sababu Yesu alisulubiwa kwenye malango, na wachawi tutawachinja katikati ya Malango. Kwenye malango ndio unakoweza kuvuka. Mtu anaweza akatoka huko alikotoka, lakini akifika boda uvuki kirahisi. Wewe ni kama umewahi kusafiri nchi za jirani, nenda kasafiri. Toka Kenya, kama sisi tuko mpakani mwa Kenya, toka Tanzania yako sema pa pa pa, unapita mpakani mwa Kenya, unakaguliwa mpaka utumbo. Na kama uko serious unarudi Tanzania, na kama tutaka kwenda Kenya. Kwa sababu boda kuna vita. Boda maana yake ni malango. Na kwenye ulimwengu wa roho kuna boda ya kukatisha kwenye ndoa yako, kuna boda ya kukatisha kwenye elimu yako, kuna boda ya kukatisha kwenye uchumi wako. Iko boda.
Amen.
Ukishindwa kuvuka boda umekwisha. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Amen. Haya. Ili uweze kushinda vita malangoni, jambo la kwanza unalotakiwa kujua, jambo la kwanza ili uweze kushinda vita malango ni kukubali kupitia njia ngumu. Sema kukubali kupitia njia ngumu. The hard way, only way. Njia ngumu lakini ndio njia pekee, hakuna mbadala, hakuna ya ziada. Yaani ule mume unayefikiri ni vita kwako, hakuna mwingine, ndio huyo huyo. Ile kazi unaotaka kuiacha, ile biashara unaotaka kuiacha ya chapati ukange mandazi, ndio hiyo hiyo, hakuna nyingine. Elimu yako ya darasa la 7 unasema mimi sitafanikiwa, na elimu yako hiyo hiyo lazima utoboze ununue gari, lazima utoboze ujenge nyumba, lazima utoboze ufanikiwe. The only way, the hard way. Hallelujah. Njia ngumu lakini ndio njia pekee, no option. Sasa shida ya Wakristo wengi wanataka kuwepo na option, kuwepo na plan B, plan B, plan C. Hakuna hiyo, hakuna option, hakuna mbadala katika kuomba. Hapa ni kupambana kieleweke.
Amen.
Hakuna choice.
Yes.
Ambie choice. Oh, mimi ni binti. Kwani shetani anaangaliaga binti? Si anaua anatafuna. Kuna kichawi kimoja kilikuwa kinahadisia mtu, bahati nzuri zile taarifa, akasema tuliwahi kula mtoto wa mtu kwa sababu tulimwona ni mnene na ni mweupe, tukamtafuna. Niliposikia hasira ile nilitamani nikamkamate yeye. Mungu akaniambia hapana, mtafune kwenye maombi. Kwa nikasema nitaanza operation, wachawi wote kule mtaani wana haramharo sasa hivi hawana pa kukaa. Nikamwambia kuanzia leo hamna makao yenu mahali hapa, yuko simba wa kabila la Yuda. Yule mzee alijiita yeye ni simba. Mungu akaniambia wewe vaa roho ya simba, kwa sababu unayepambana naye ana simba. Nikavaa simba wa kabila la Yuda.
Amen.
Kesho yake tukazika na tukaweka turubai namna hii. Hapa hakuna kucheza. Mtu anayekuambia achana na shetani, mtu anayekuambia achana na wachawi hawawezi kitu. Usimpuuze mchawi wakati una Mungu.
Kabisa.
Usipuuze uchawi kama huna shetani. Ili uweze kutawala katika dunia hii lazima uwe na shetani sana au uwe na Mungu sana, vinginevyo utakuwa keki ya watu. Haleluya. Unataka ndoa yako istahimili, lazima uwe kwa Mungu sana, uwe kwa Yesu sana, au kwa shetani sana. Biashara yako ni hivyo hivyo. Hakuna biashara kuniambia mimi siko kokote, siko kwa shetani, si wewe umekwisha. Sikiliza, mchawi hata akiwa ni mtoto wa mwaka mmoja, na wewe huna Yesu, na wewe huna shetani, unatakiwa umwamkie yule mtoto. Kwa sababu si huna Yesu. Kitoto kidogo kinapindua semi-trailer, kinakula nyama za watu, alafu unacheza nacho. Hichi ni kitoto wewe sio kitoto kikiwa kwenye ulimwengu wa roho kitakutafuna. Na ndio maana kuanzia leo hakuna kuonea huruma, kama vile Farao, kama vile Mungu alivyosimama akasema sitokuwa na huruma kwa majeshi ya Farao, nitaua mzaliwa wa kwanza wa wanyama, nitaua mzaliwa wa kwanza wa wanadamu, nitaua, nitaua. Mungu alisafisha Misri yote, kata kata wazaliwa wa kwanza wote. Ilikuwa ni usiku wa upanga. Haleluya.
Amen.
Na mkesha utakaokuja wiki hii ni mkesha wa upanga kwenye malango. Lazima tuchukue upanga wa Bwana, kila mtu apite barabarani, chinja chochote. Haleluya. Piga makofi na vigelegele. Nimekwambia ili uweze kushinda vita vya malangoni, Mungu anakupa nguvu ya kupambana na vita. Sije ukafikiri Mungu naomba niahirishie hii vita, sijui nini. Kitabu kile cha Luka 22:42. Haraka haraka. Luka 22 mstari wa 42. Luka 22 mstari wa 42. Biblia inasema, sasa ule wako useme tena ni vita, hata Biblia yenyewe uweze kufungua unasema ni vita, vita, vita. Vita sio unasoma Biblia una vita gani? Soma Biblia. Luka 22 mstari wa 42, Biblia inasema, akasema, e Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hichi, walakini sio mapenzi yangu bali yako yatendeke. Sikiliza, Yesu vita vya kumkomboa mwanadamu vilikuwa ni kwenye vita vya malango. Airisha arudi mbinguni au aendelee kubeba msalaba. No way out, the hard way only way. Kama hujawahi kuona hiyo picha, nenda katafute hiyo movie kwenye mtandao, David anaijua. The hard way only way. Njia ngumu lakini ndio njia ya pekee. Haleluya. Wale watu walio act hii movie sio kwamba walikosea, walikuwa very serious, kwa sababu ndege aliyokuwa anaitegemea itamrudisha alikotoka haipo, shalipuliwa. Na wenzake wawili washakufa. Anafanyeje? Hapana, kabidi akabiliane na ile vita. So kuna purpose ya kukamilisha kile alichokuja. Kwa hiyo kama Yesu angeahirisha siku ile, kama Yesu angeahirisha kwenda msalabani, mimi na wewe tusingeokoka hapa. Lakini kwa sababu mwenyewe alisema kama mimi nilivyoshinda ulimwengu, na nyinyi pia nawaambia ndugu zangu, msirahisishe, msikatishe vita, nimewachieni vita. Ndio maana anasema iko dhiki duniani, maana ameacha vita, hajavifuta vita. Mpaka utakapokufa ndio mwisho wa vita, watu watakapokuwekea maua na msalaba. The end of season. Movie ndio linaishia hapo, picha ndio inapoishia. Lakini madam uko hai, no retreat, no surrender, pigana mpaka kieleweke. Haleluya. So kuna watu wengine vita imeisha. Vita haijaisha kwa sababu Yesu alisema duniani mna nini? Dhiki. Unajua neno maana ya dhiki? Tafsiri ya dhiki maana yake ni shida, ni taabu, ni udhia, ni songomingo, ni changamoto. Au tafsiri nzuri ni vita. Kwa Yesu aliviacha vita duniani, akasema Baba, ninaomba, sio kwamba ninaomba uwaondoe, bali uwalinde. Maana yake Yesu atuombei tutoke, anatuombea tuwe na nguvu za kupigana. Umenipata? Yaani maombi ya Yesu kwenye ule usia wake anapozungumza kwenye kitabu cha Yohana, anasema Mungu, ninaomba siwaombee hawa watoke duniani, ila uwalinde. Maana wewe pigana, lakini ujilinde, ili uweze kulinda familia yako, uweze kulinda kazi zako, uweze kulinda kila kitu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa Biblia nasema, akasema, e Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, wala kini si mapenzi yangu bali yatendeke. Kwa Yesu alikubali mapenzi ya Mungu sio watu kuacha vita. Mapenzi ya Mungu ni watu kupigana. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Mtu anayekwambia hakuna haja ya kuomba, hayo ni mapenzi ya shetani. Kwa sababu shetani akitaka kuiba hatima yako, anakuondolea wigo. Haleluya. Jambo la pili, uwe na morali wa kupigana ili uweze kushinda vita yako ya malango. Uwe na morali wa kupigana. Sema lazima niwe na morali. Yaani ukiona mtu yote anapigana alafu hataki kupigana, vita ishamshinda. Yaani huwezi ukataka kuomba kwa kujisikia sikia. Sijui niombe, sijui nifunge. Yaani unajisikilizia tu. Hakuna, hakuna. Lazima kama maandiko yanavyoeleza kwamba katika kuishi kwetu sisi tunaishi katika ulimwengu ambao tunaishi na viumbe ambavyo vina mkakati. Sema vina mkakati mbaya sana kwenye maisha yetu, ambao ndani ya mkakati huo Wanatarajia kuweza kuangamiza vitu. Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari ni ule wa kwanza na kuendelea. Biblia anasema katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza na kuendelea, nitasoma. Anasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyofanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe kusema, miungu anifanyie hivyo na kuzidi nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmoja wa hao. Mstari wa 3, naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake. Akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Amekata tamaa, ameliwa. Haleluya. Huyu mtu alipambana na manabii wa Baali 450. Alifanya mvua isinyeshe miaka 3, akarudisha mvua ikanyesha tena. Lakini hapa anasema Yezebeli akamtumia ujumbe. Sikiliza, katika upande wa giza haukatagi tamaa, kwa sababu Yezebeli ndio alitakiwa akate tamaa, kwa sababu manabii wake waliuawa. Eliya alileta ukorofi, lakini pamoja na hayo yote, zile sarakasi zote, lile vaki lote alilofanya Eliya kwa Yezebeli ilikuwa bado. Ndio anapangusa akasema, hapa ulinipapasa, hapa ulinipiga kisi, ngoja nikuonyeshe. Akamtumia ujumbe, akaambia kunapo majira kama haya nitakufanya kitu mbaya. Haleluya. Eliya akakata tamaa, akakaa chini ya mretemu, akataka ajiombee nafsi yake ife, na akasema mimi sio mwema kama wengine, mimi ni mwanadamu tu. Kwa hiyo hiyo hali ya kukata tamaa inaashiria kwamba vita vyako ulikuwa ukaribia kushinda, lakini kwenye malango unakatishwa tamaa. Kwa hiyo unapoingia kwenye vita vya kwenye malango, unaposikia hali ya kukata tamaa, unapoingia kwenye maombi ukiona una usingizi, force usilale, nenda kachukue hata nani maenergy, kunywa, usilale usingizi. Force by force by power. Saa nyingine unakuwa na usingizi, tanua macho hivi, sema lazima nitaomba. Kama unaona usingizi, mwagia kitanda chote mabarafu ili uombe vizuri, kwa sababu kilichomkatisha tamaa Eliya, alikosa kuforce ushindi wake. Na unapopigana vita usiweke silaha, kwa sababu baada ya kuwa manabii wa Baali 450 akaenda akaagiza kuku, akaagiza chapati na soda. Nimemaliza, haleluya, haleluya. Sikiliza, Yesu alikuwa anafanya huduma, lakini akitoka kwenye huduma anaenda kwenye maombi, sio guest wala sio kulala wala sio hotelini. Lakini siku hizi unakuta mtu anaomba alafu ngoja nikapumzike kidogo. Hapana, ukipigana vita nenda kajichaji, karichaji. Ndio maana simu ikitumika peleka kwenye chaji. Wewe umepigana vita, umechoka, usilale, watakuua, watakutafuna nyama, kisha una umepiga tamaa. Lakini ashukuriwe Roho Mtakatifu katika Wafilipi 4:13 anasema ninayaweza mambo yote katika anitiaye nguvu. Unapofika mahali umekata tamaa, umeishiwa nguvu, mwambie Roho Mtakatifu, nipe morali mwingine wa kuvuta wa kivita. Anaachilia mafuta ya kuua tena. Haleluya. Na leo lazima Roho Mtakatifu akaachilie morali wa kivita. Watu wameacha vita, watu wanataka amani, watu wanataka kulala, watu wanataka kufunga. Nenda kamwambia Roho Mtakatifu, leo ninataka kuamsha roho ya vita. Kama uliweka jembe, nenda kalinoe tayari kwa kulima. Uliweka shamba, unaenda shamba, unapanga, unashoka, nenda kalinoe. Vita ndio vimeanza. Haleluya. Haleluya, haleluya. Aluta continua. Tutaomba mpaka kifanyeje? Kieleweke. Sio biashara ya kuomba, nimeomba sana, nimefunga sana. Alafu na shetani alivyo, unajitia moyo. Mimi nilikuwa nasali kwa nabii fulani, nilikuwa nasali kwa mtume fulani, Sana, wewe upigani sana. Ukiwa na vita sana, pambana sana. Sio unaacha. Vita vinahitaji kupigana, sio kuahirisha. Mpaka viishe, yani mpige adui yako mpaka aseme kwa heri. Kama Evander miaka ile ya nyuma ya 97 na Tyson walivyokuwa wanapigana, Tyson alikuwa ana medali kubwa. Yeye ndo alikuwa na bingwa wa masumbwi duniani. Lakini hakujua siku moja atatafunwa. Alipopambana ile pambano, nalikumbuka ni 97, wengine hamjazaliwa hapa. Tuliangalia alfajiri na manane Tyson, tukashangaa anapigwa. Watu wote tuko upande wa Tyson tukairisha. Kumbe mtu anapigwa. Tukairisha kwa sababu hatukujua kama angekuja mtu kama Evander kumpiga Tyson. Hapo Evander akachukua nafasi ya Tyson mpaka leo. Na Tyson amezeeka, anasema jamani, na binti yangu anataka kuolewa, mtu atakayemuoa nampa hela. Vita, mtu ameshindwa vita na mnadi mpaka mtoto. Lakini likitu ambalo lilikuwa lina morali wa kivita, lakini baadaye li mtu alikuwa ni champion, lakini kaanza kutafuna Evander masikio. Haleluya. Baada ya kushindwa vita. Sikiliza. Dalili za kumwonyesha mtu amekata tamaa na amefeli. Sikiliza maneno yake. Hakuna upako siku hizi. Waliokuwa wameokoka ni watu wa nyuma. Siku hizi hakuna dini, hakuna mchungaji wa kweli. Sikiliza. Wachungaji wa kweli wapo na kanisa la kweli wapo. Njoo mahali hapa tuombe, acha maneno. Haleluya. Acha bla bla. Come to pass. Njoo mahali hapa tuje tuombe. Njoo mahali hapa tuje tufunge. Acha kulalalala afu nalalamika lalamika. Sijui kiuno kwa sababu leo akikupiga. Mimi juzi nikawa nimekesha mahali, nikasema ngoja nilale kidogo, imeisha. Wakawa nataka kuniotea miguu, nikawa nasikia kama miguu inakufa ganzi. Kama vile sasa kutembea, nikasema shetani una adabu. Rudisha nyayo zangu kwa jina la Yesu. Nikapiga usingizi. Nikaamka nikatesti mitambo, nikakuta miguu iko sawa sawa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nilipokuta niko fiti nikasema huu mguu ni wa kukukanyaga, lazima nitakwenda Bunju, lazima nitakanyaga miguu au utauma. Lakini mwingine nataka kwenda na sikumwambia mtu, nikasokotea kwa siri humo humo. Ukisikia una vitu vyako vya ajabu ajabu, sokotea huko. Wao wamekuja kukuloga kwa siri, unaweka hadharani maombi. Natangaza naomba niombewe. Wapendwa, mtu anaandika picha kwenye Facebook. Ninaomba wapendwa, ninapitia hali hii, ninaomba mniombee. Watu wanaochati wanaombeaga mtu. Wanaochati waombeagi mtu, anakutena anakulaiki kwamba umepatia sana kuuma. Alafu mtu anaendesha gari yako, amina amina. Wakuomba ni wewe mwenyewe, usipoomba wafa waliwa wewe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hivi vita hivi havichagui, havina rangi, havina kabila, havina dini. Hapa ni kupigana. Wakati wa vita Idi Amin, Mwalimu Nyerere akasema uwezo tunao na sababu tunao na nia ya kumpiga tunao, tunataka kumtoa Idi Amin. Tutoe aibu ya taifa hili. Idi Amin alitolewa knockout. Haleluya. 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 Hebu piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Nataka tukamalizie tu hapa kidogo kwa sababu ya muda wetu. Nataka tukazungumze hapa kidogo. Anasema kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari ni ule wa 15 mpaka wa 18 pale. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15 na 18. Biblia anasema Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Sikiliza, mtu anaambiwa kabisa ukamtie Elisha mwana wa Shafati mafuta awe nabii badala yako, afu unakubali. Wewe unakubali mume wako aje aolewe na aje aoe mwanamke mwingine. Unakubali kazi yako aje achukue mwingine. Mungu anachoangalia, anaangalia option. Ukichoka atakupumzisha mbinguni. Kuna wakati niliuma, Mungu akasema vipi, unaendelea na mapambano au pumzika? Akasema no, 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 no.
Kikaeleweka. Lakini hii hali iliyomkuta Elisha, Elisha akairisha vita, akasema ya kwamba kwa namna hii haitowezekana, lakini yote yanawezekana kwa yote aminie. Sema yote yanawezekana kwa yoyote nini? Sema kwa yoyote aaminie. Mwambie jirani yako tutaomba na kitaeleweka. Tutafanyeje? Tutaomba na kitaeleweka. Anaendelea katika mstari wa 17. Nirudie tena mstari wa 15, anasema Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Na hapa nipo hapa kukwambia Bwana tayari amekwisha kukutia mafuta kwenye hilo eneo unalopitia, kwenye hiyo changamoto, Bwana amekwisha kukutia mafuta. Na hapa kuna achilia mafuta ya vita, mafuta ya kushinda. Biblia anasema sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Unashindaje kama ushindani? Ushindi unatangazwa baada ya kushindana. Haleluya, haleluya. Mstari wa 17 anasema na itakuwa, sema na itakuwa, sema na itakuwa, atakayeokoka na upanga wa Hazaeli Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu Elisha atamuua. Kwa hiyo wakikoswakoswa huko, wakija kwako kata. Haleluya, kata kabisa. Mstari wa 18, pamoja na hayo nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwamini Baali na kila kinywa kisichombusu. Kwa hiyo mahali hapa, japokuwa kuna watu ambao wako upande wa Baali, lakini kuanzia leo na kuendelea ukawe upande wa Bwana, ukapigane kwa ajili ya Bwana, ukasimame, ukalete kusudi la Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, jambo la mwisho linasema si kila vita unatakiwa upigane, nyingine unatakiwa ukwepe. Sema kukwepa. Kukwepa ni moja ya tekniki ya kivita. Sema kukwepa. Sina maana kwamba nafundisha katika ubaya, lakini mtu yeyote anayejilengesha kwenye vita ambaye ana uwezo wa kukwepa, kwa sababu unapokuwa hukwepi vita, maana unajiingiza kwenye gharama ambayo ilikuwa sio sababu. Yaani kama mtu umeona anakutukana kazini kwako, kwenye biashara yako, mahali popote, unaona alikuwa anakutukana tu, kuna haja gani ya kumjibu? Nyamaza. Haleluya. We nyamaza, achana naye, kwa sababu utakapojifanya unajua kuongea, unapojifanya unajua kuongea, kusema, hapo ndipo unapoongeza makali ya vita. Mwenye nyumba anakuambia kodi yangu imeisha, we ni mchawi wewe, we paka wewe. Kwanza nimekuona katika, hata mwenye nyumba hata akiwa ni mchawi ni mwenye nyumba yako, wewe wa Mungu mbona una nyumba? Haleluya. Ndio mwenye nyumba wako, hata kama anafuga mapaka, hata anafuga majini, ni mwenye nyumba wako. Ili kumkwepa, tumia hekima ya kumkwepa. So kuna vita vingine ambavyo Wakristo ambavyo hawakwepi. Kuna vita ambayo unatakiwa ukwepe na kuna vita ambayo unatakiwa upigane. Haleluya. Haleluya. Mathayo sura ya pili. Kitabu cha Mathayo sura ya pili pale. Mathayo 2 mstari wa 13 na 15. Mathayo 2 mstari wa 13 na wa 15. Biblia inasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoke, mchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Mstari wa 14, akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana, kwamba ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri na ulimwita mwanangu. Wewe unajua kabisa mtu anakudai, unaenda kujisalimisha polisi, watakufunga. Haleluya, watakufunga. Wewe unachotakiwa kwepa, tafuta hela ya watu, lipa. Ndio hiyo technique, kwa sababu kama Yesu mwenyewe ilidiriki akatoroshwa kwenda kujificha kwenye ni kwa sababu Alitakiwa mkwepe Yezebeli, afu aingie maombi ya siku 40, arudi na upako mwingine ajammalize. Ilikuwa ni simple tu. Lakini yeye akataka, kwa sababu nguvu zote za maombi yake na upako wote alimalizia kwa manabii wa Baali. Akamalizia kwenye ile vita. Lakini Yezebeli akamsubiri dakika ya mwisho, akajua huyu mwishoni atakuwa hana nguvu, ndio akamjia. Na mara nyingi adui anawajia watu wakiwa na nguvu. Unafikiri atakuja wakati unatokota kama ni chungu? To, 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 to. Hatakuja, anakuja wakati umepoa kama Osama bin Laden. Ana relax, ana chat. Kumbe ndio anaenda kumkamata. Akaona vita imekwisha, Marekani wanitafuti tena, ewala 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 ewala. Kila kitu safi. Haleluya. Kumbe wakamkamata kama kuku wa kisasa kirahisi tu. Haleluya. Na wewe katika vita vya kiroho unapoona, ndio maana kwenye mpira kuna kitu kinachoitwa ni half time, dakika za mapumziko. Dakika 45 ni dakika za mapumziko. Nenda kapumzike, nenda kanywe maji, nenda kaoge, nenda kapachepate msuli. Ukirudi tena unarudi na nguvu mpya. Wewe unafikiri hao watu wa mpira walikosea kuweka dakika za mapumziko? Au wale wanaopigana mieleka, unafikiri walikosea? Hata wale mabondia wanaopigana ziko dakika za kupumzika, si ndio? Ima eh? Ima dakika ngapi? Dakika 45. Kupumzika sio kulala. Dakika 15 kwenye mpira gani? Wowote. Haleluya. Dakika 15 za nini? Za mapumziko. Sasa unapopewa mapumziko na Mungu, maanake anakuandaa ujiweke vizuri. Haleluya. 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 Kwa hiyo sio kila vita ambayo unatakiwa kuisogelea. Ukiona hiyo vita ni kali kwako, rudi nyuma, kajipange vizuri. Haleluya. Umeona kila siku unagombana na mume wako, hamuelewani ndani ya nyumba, nenda omba ruksa, kasalimie shangazi au mjomba, kajipange apumue. Kwa unakuta ametuta mwasira, alafu unamface, atakuua. Mtu anayekwambia atakuua, atakuua kweli. Ndio maana sisi wakati wengine katika psychology, ukimwona mtu amekasirika sana, ubishane naye, unamwacha. Kama ulitaka kumwambia jambo unamwacha mpaka kesho. Lakini ukijifanya unajua kuongea, utagombana naye na kile kitu ulichokuwa unakitaka unakosa. Haleluya. Wamama mpo, ukiona mume wako amekasirika, usianze kumtunia mashati, usianze kununa, usianze kuongea. Ukiona mume wako amekuwa juu, wewe kuwa chini. Ndio maisha. Haiwezekani watu wote mko juu, wote mkiwa juu. Waswahili wanasema mafahali wakipigana nyasi ndio zinapata shida. Mtapambana wewe na mume wako, kila mtu anaonyesha ubabe, watoto watakufa hao. Haleluya. Kwa hiyo ukiona mwenzako yuko juu, wewe unaenda chini. Ndio utaratibu wa vita. Sio kila vita unatakiwa uface. Wakati mwingine you need to escape. Mwambie jirani yako, wakati mwingine kwepa. Haleluya. Hebu simama kwa miguu yako. Amen. Simama kwa miguu yako. Tukafika mwishoni tukapata wokovu. Baba, tunakataa kila roho ya kukata tamaa, roho ya kukatishwa tamaa, kila roho ya hofu, roho za mashaka, roho za wasiwasi ambazo zimeachiliwa katika maisha yetu. Tunakwenda kinyume na kila roho ya Yezebeli, hiyo roho ya utisho inayotishia huduma, inayotishia kazi, inayotishia biashara, inayotishia huduma zetu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya Yezebeli tunaikamata. We Yezebeli, we Yezebeli, piga roho ya Yezebeli kwa jina la Yesu. Kila roho ya Yezebeli inainuka kwenye kazi, inainuka kwenye biashara, inainuka kwenye ndoa, inainuka kwenye huduma, inainuka kwenye familia, inainuka kwenye maisha yetu. Hiyo roho ya Yezebeli ya kutukatisha tamaa, tukate tamaa kama Elia alivyokata tamaa. Kuanzia leo, hiyo roho ya kukata tamaa tunaikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunavaa morali wa kivita, tunavaa morali mpya, tunavaa silaha, tunajipanga tena, tunajipanga tena, tunajipanga tena. Korabasakarabayando ikandarabasakarabayando. Mwambie Roho Mtakatifu akutie nguvu. Siku 90 sio kidogo. Mwambie akutie nguvu. Lazima ufike kwenye hatima, lazima uvuke ile lango, lazima upambane vita vya malango. Huwezi ukashinda, huwezi ukashinde, huwezi uweze kushinda, huwezi ukashinda. Rabasakarabayando, ili uweze kushinda, mwambie Roho Mtakatifu, naomba unipe nguvu, nipe nguvu, nipe ujasiri siku ya leo, Kwenye ibada ya leo niweze kukamilisha ibada ya leo, niweze kuimba sawa sawa, niweze kusikia neno. Baba, kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, katika neno lako Wafilipi 4:13, neno lako linasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Baba, kila eneo ambalo nimekosa nguvu ndani yake, ninaomba nitie nguvu, nitaji mpya, nipe chaji mpya, nipe chaji mpya, nipe power kwa jina la Yesu. Tunachukua mafuta mengine, upako wa mwaka wa Rokoshaka, upako wa 2022, upako wa Oktoba kwa jina la Yesu. Baba, tunachukua maupako, tunachukua mafuta ya kuvuka Oktoba, tunachukua mafuta ya kuvuka Novemba mpaka Disemba, mpaka mwaka kuisha. Tunapokea mafuta mapya, the new season, the new wine. Tunapokea mafuta ya kushinda, mafuta ya kushindana, mafuta ya kupigana. Karabasaka yako mafuta, yako mafuta, yako mafuta, yako mafuta. Iko nguvu ya Roho Mtakatifu, iko nguvu ya Roho Mtakatifu. Pako Alfa na Omega, pako wa kwanza na kukamilisha. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea nguvu ya kushinda sasa, pokea nguvu ya kushinda vita, pokea nguvu ya kupigana, pokea morali mpya, pokea morali wa biashara, pokea morali wa kazi, pokea morali wa ndoa, pokea morali wa huduma, pokea morali kwenye familia, pokea morali wa upendo kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya tena, pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya ya mwezi wa 10, mwezi wa 11 mpaka wa 12. Tunahitaji nguvu. Maombi ya siku 90, tunahitaji nguvu za Bwana zitufunike mahali hapa, zifunike kazi zetu, zifunike biashara, zifunike familia, zifunike huduma. Tunachukua upako mpya, nguvu mpya kushinda na kushindana. Randorobosaka, tunajichaji tena, tuna renew tena upya, tunachaji roho zetu, tunachaji nafsi zetu, tunachaji miili yetu, tunafanya mazoezi tena, tunajipanga kama kambi kuendelea kupigana. Rabo shaka rabasaka, katika jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Piga vigelegele